Ana unajua saa ingine
Ameandika, amefuta. Kwanza kuna kipindi alituuliza swali.
Unamaanisha mwenyekiti wa heshima,
Rais wa heshima.
rais wa heshima, rais wa heshima ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Bwana Mo. Jana kanishtua.
Katwiti.
Alitwiti mbili hivi. Moja akiuliza kwani mchakato wenyewe umekamilika? Yeye yuko kule anatuuliza sisi kama mchakato umekamilika au bado.
Anatuuliza si. Alafu akapiga tena nyingine.
Kwanza alianza kuna matatizo.
Kuna
Ile ya kwanza aliandika tu kuna matatizo.
Kuna matatizo.
Imekaa dakika kadhaa kafuta.
Alafu akapiga swali mwenyewe tena.
Akapiga swali mwenyewe.
Tatizo gani?
Umeona sasa? Hajui na yeye.
Ajui na yeye. Yaani kuna matatizo lakini tatizo gani?
Hajui. Akaja akaibuka tena.
Akakandamiza tena.
Bana, kwani
Hebu tuulize.
Kwamba mchakato.
mchakato umekamilika?
Hapo aliwasilisha kama swali hivi hapo.
Ni swali aliuliza, kwani mchakato umekamilika?
Sasa unajua Goza iliacha maswali mengi pia ukizingatia kwamba jana nafikiri wazee na wenyewe nao ndio walikuwa na kikao chao, si ndio? Walikuwa na kikao chao. Alafu ghafla huku na huku huku na huku unamuona mzee mkubwa naye namna hiyo. Lakini kwa Mo Dewji sio kitu kigeni. Sio kitu kigeni.
Akishapandwa na hasira.
Tumeshawahi kushuhudia akiwa anaposti baadhi ya vitu ambavyo kimsingi ukimtazama yeye kwa kaliba yake labda pengine na ile tunasema kofia alionayo tayari ndani ya klabu ya Simba, sio vitu ambavyo kimsingi unatarajia kuviona vinaandikwa na mtu kama yeye.
Kuna mtu alishika simu yake.
Kuna mahala nilipita nikasema au ndo zitakuja zile taarifa labda account imehakiwa na nini au vipi. Unajua ya mambo kidogo siku hizi watundu wa teknolojia nao wengi, kwa sababu unaona hata ile aina ya uandishi
Au mjukuu alikuwa anachezea simu.
Lakini kuna wakati huwa wanaandikaga za kupachikia, ila mimi nikataka kuhakikisha kabisa jana.
yani
Nikaona ya kwake.
ule mzigo ulikuwa wenyewe
Ya kwake.
Ile ya kwake kabisa kabisa.
ule mzigo ulikuwa wenyewe.
Kuanzia jana mpaka sasa hivi huenda angeshakanusha. Lakini hajakanusha.
Hajakanusha.
No.
Goza ni hivi, goza ni hivi. Kila mtu ana jinsi ya lifestyle yake ya kuishi. Mohamed Dewji Mo tangu ajiunge Simba miaka hiyo, yeye kwanza lazima tutambue kwamba yeye ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo chochote kinachotokea, au sio bana, hata kama kisiwe kizuri, kiwe kizuri, yeye anafikisha ujumbe wake kwa utaratibu aliopanga yeye. Nitakupa tu mifano halisi. Kuhusu kutweet, Mohamed Dewji Mo sio jana tu. Ashai kutweet. Mimi nakumbuka kabisa mwenyekiti wa Simba alikuwa Sudi Mkwabi. Ashai kutweet kwamba tunapanda meli moja, sio unatoboa, sio nini.
Wanatoboa misumari nini nini.
Umenielewa? Ashai kutweet Simba wakati tunafungwa finali na Mtibwa Sugar. Umeelewa? Ashai kutweet Simba wakati tunatolewa na John Giggs, nani Galaxy.
Galaxy hapo.
Akasema kwa sababu mimi nimeshatoka kwenye nafasi nimemwachia mtu, fanyeni majukumu. Sawa? Hii inakupa picha kwamba upo uwezekano haya ndio maisha yake halisi anayoishi baada ya kuona jambo limemfika hapo na hatimaye kulitoa. Kwa hiyo tweet ya jana alio tweet kwangu mimi sioni kama ni swala la ajabu. Ila sasa kuna vitu sasa
Ila kuna vitu vinaendelea. Akisemaga hivyo ujue kuna vitu vinaendelea.
ndio maana nakuja na hiyo point kwamba yeye ndio mwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Hivi mwekezaji mwenye level ya Mohamed Dewji Mo ambaye anajua kila kitu anaweza akauliza swali kwamba mchakato wenyewe umekamilika au haujakamilika? Na maana nataka kutuambia kwamba Mohamed Dewji Mo hajui chochote kinachoendelea juu ya huu uwekezaji. Hapo itakiwa tujiulize hilo swali. Sawa? Mpaka anaamua kuuliza hivi, maana yake ni nini? Pointi yake ni nini? Kuna kitu fulani ambacho huenda mimi nimekielewa. Kinaweza kuwa ni sahihi au sio sahihi. Mara nyingi Mohamed Dewji Mo, Simba inapopitia wakati mgumu, anapenda sana kuzungumziwa yeye. Yaani anahamisha mjadala kutoka Simba mumzungumzie yeye.
Kwa hiyo anatutoa njiani.
Upo uwezekano.